Kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Na nafurahi kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ametufanya tupate nafasi ya kuongea na wewe unayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu pia kwa sababu ya nyimbo hizi, maana sitaweza kukufikia hata ukiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna mambo ilifanyika na inabidi tuiseme, maana iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikiwa ndani yako lazima ukitoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi nyamaza. Nasemanga hii kitu ikiwekwa ndani yako inakaa kama kikohozi. Bwana asifiwe. You know, mtu akishikwa na jambo ya kukohoa, unaitishanga msamaha after ushakohoa. Ama hujawahi jua hiyo? Unasemanga excuse me, saa hiyo already umesneeze. Amen. Nayo injili ikitumwa kwako na ikiingia, lazima itafanya kazi. Wengi wenu tuliposaliwa, kama vile umesikia tukinena katika hii ujumbe wa nyimbo hizi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuta mambo ikihubiriwa na sisi tukapewa. Haleluya. Tulipopewa hii mambo ikaingia, tunasikia story za Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ilivyokuwa ukisoma Mwanzo 6:6, Biblia inasema ya kwamba uovu uliongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na after mambo yamekuwa mengi, Mungu alighairi, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wengi wetu leo hii tunafanya mambo yenye inafanya Mungu akasirike nasi. Tunafanya mambo yenye inafanya hata mvua saa hii unakuta ni shinda, kananyesha kandogo na kanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuja wakati wa Lutu. Haleluya. Yule aliyekuwa naokoka ni Lutu, aliyeonekana ni mwenye haki kwa hiyo mji ya Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoonekana haki yake na Mungu akaona vyema amuokoe. Amen. Alimpea challenge moja. Kama wengine leo vile tunapewa challenge. Unaambiwa ya kwamba okoka, tafuta Mungu, acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lutu aliambiwa enda nyote na familia yako na bibi yako mpaka ile kilima nitakao kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sheria ni moja, usiangalie nyuma. Haleluya. Sasa on the way aliangalia na akageuka jiwe la chumvi. Kama wengi wetu siku ya leo unaambiwa hii ni mbaya, achana nayo, lakini bado unajikuta unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tuombee akili sana, maana akili ndio inakuonyesha pesa, unasikia kusifuata. Akili ndio inakuwazisha mambo ingine yenye haistahili na unaifuata. Kanisa tukisimama na tuhubiri Mungu, hakika tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja na hakika ilitabiriwa atakuja, na yeyote ambaye ataweza kusikia sauti ataweza kuokolewa. Wale waliangamizwa kwa maji, haikubakia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaisha wote. Sasa Yesu anakuja. Na mimi ninajua hii ujumbe pahali uliko, kama unasikia, it is your time to repent. Time is limited. Wakati ni mdogo, ni wakati wako wa kutubu na kusema ya, wacha nimpe Mungu maisha yangu, wacha nimpe Mungu mawazo yangu, wacha nimpe Mungu kila kitu nilicho nacho, maana miaka ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Psalms 90, Biblia inasema ya kwamba tumepewa miaka midogo ni 70, na ikipita hapo ni taabu. Na ukiangalia ni kweli wengi wanasimia haraka. Bwana Yesu asifiwe. So ombi langu ni kwamba tuhubiri injili, na yule anayefikiwa nayo arekebishe moyo wako, tafakari njia zako. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Kuna jambo ambalo liko kitabu cha Psalms 11 verse number 3. Biblia inasema misingi ikitingizwa, mteule atafanya nini? Mtakatifu atafanya nini? Misingi ikitingizwa. Bwana Yesu asifiwe. You have seen what is happening. Hauna cha kuuliza, umesikia, tumeona. Mambo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapotingizwa, currently kila mtu analia, mambo ni magumu, magonjwa nini, mambo mingi inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mteule wa Bwana atafanya nini? Ndio sababu tumekuletea ujumbe katika wimbo huu tukisema ya kwamba misingi itakapotingizwa, amen, ama itakapoharibika, mteule wa Bwana atasimama kwa imani aliyoisoma na katika neno alilolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 1 Corinthians chapter number 13 inaongelea kuhusu upendo. Wokovu ni ngumu bila upendo jameni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tumekuja kukuhimiza Kanisa tupendane, familia tupendane. Upendo hauoni uchungu. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo wakati mwenzako anaumia, unasikia ni kama ni wewe unaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. That is why tunasema kanisa la Bwana lazima tuwe na upendo. Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bila upendo hatuwezi enda pahali, hatuwezi fanya chochote. Bila upendo there is nothing. Hauwezi kumpendeza Mungu. Maana unapoona mwenzako unaona image ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo upendo ndio imebeba kila kitu. In fact Yesu alituambia, mimi nawaachia upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Hallelujah. Na this is what we are preaching today. Ya kwamba wherever we go in our village, kwa maisha yetu, kwa watoto wetu shuleni, kila mahali tuhubiri upendo, makanisani. Amen. Upendo hautabakari, haujivuni, haina uchungu, iko na time. Amen. Nasema hata kwa familia yako, kuwa na time na familia yako. Sometimes unjui hata watoto wako wanakaa aje. Unaweza kuwa unakaa na kumbe wanaumia, but you are not aware. Bwana Yesu asifiwe. Have time. If you love your family, you must have time with them. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na kiwango cha kukaa. Tengeneza wakati. Kama unampenda Mungu, ni lazima uwe na wakati na Mungu wako. Kuna watu hawana time ya kuomba, lakini wanasema wanampenda Mungu. Kumpenda Mungu si maneno. Kumpenda Mungu ni kuwa na wakati na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Biblia, kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa tukikaa vile, hakika tutamuona Yesu. Haleluya. Pigieni Yesu makofi mazuri, na nina uhakika Mungu ni mwema, atakuwa pamoja nasi. Wale watakaofikiwa na ujumbe wa nyimbo hizi, na tabiri kwa maisha yenu in the mighty name of Jesus, ya kwamba misingi inapotingizwa, chochote kimbaya kinachofanyika hakitafanyika kwako. Ninatabiri kwa nguvu za Bwana, wewe unayesikia nyimbo hizi, Mungu na akupiganie pahali popote uliko. Misingi inapotingizwa, wewe hautatingizwa. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika itatendeka, maana ni kwa wema wa Bwana, ni kwa nguvu zake Mungu. Ukiwa na upendo wa Kristo, mambo itapandilika nyumbani, mambo itapandilika kazini, mambo itapandilika penye unaishi. Hautakuwa na vita in the name of Jesus. Nina imani Mungu atatenda, maana ni mwema. Shalom. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen, amen and amen. May God bless you.